Lakini niseme kwamba mwelekeo huu na bila shaka pamoja na mageuzi ya mitaala yatakayokuja, sababu nadhani kama Tanzania tumekubaliana twende na mageuzi ya mitaala. Mitaala yetu imtayarishe mtoto, imtayarishe kijana anapotoka awe na ufahamu nini anataka kufanya. Mitaala tuliyosomeshwa sisi unatwikwa kila kitu. Akija Mwalimu Juma Duni anakutwika chemistry, akija Abedi Marini anakutwika physics, akija sijui Mwalimu Machungwa anakutwika yake, mwingine anakutwika biology, mwingine anakutwika mambo yote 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 yote. Unasoma kila kitu. Ukitoka hapo hujui hata mwelekeo wako ni nini, lakini una vitu vyote kichwani. Jack of all, master of none. Kwa hiyo tumekubaliana kubadilisha mitaala ili watoto wetu wapate mwelekeo. Lakini niwashukuru na niwapongeze Wizara ya Elimu kwa kuunda kamati ya kuangalia haya. Tunapokwenda karne ya 21, elimu yetu ielekee vipi? Na kwa bahati nzuri mimi kama Mzanzibari nilipata fursa ya kukutana na hii kamati. Nikawaeleza yangu, nikawaeleza kasoro zilizopo, nikapropose au nikapendekeza nini kifanyike ili elimu yetu iende vizuri. Kwa nawashukuru Wizara ya Elimu, kama kamati imemaliza kazi yake na mapendekezo mmeyapokea, niwaombe sana na makamu wa pili huko hapa, mtekeleze yale mapendekezo ili tuweze kuimarisha na kuboresha elimu yetu.